Yes, ipokee tena nyingine tena kupitia SamMisago TV exclusive interview na mimi Mr. Update wako niko na Philbert Kaheta.
Yeah.
And leo kwenye studio za SamMisago TV amesogea moja kati ya washikaji ambao wamekuwa wakifanya kazi ya kudesign watu, ya kuandalia watu mavazi, and kwa taarifa ambazo nimepata ni kwamba ameingia tena kwenye game ya muziki. More about it tutapiga naye story, lakini kikubwa zaidi ni kwamba jamaa alidai amefunguliwa duka kubwa sana na Diamond baada ya kumsaidia kumvalisha kwenye baadhi ya video. We'll get to know about that too. Elify, inakuwaje?
Aisee, kama kaa Mungu ana bless bro.
Mission yaje? Umepoa sana mzee.
Kinyamwezi, si unajua tena ndo mionekano yetu ya kwenye kamera, unyama mwingi.
Na yeah. Sema hizo hii chain ambayo umeivaa hapa ni tofauti kidogo. Mimi nimezoea kukutana nao kwenye mabegi.
Unajua mi ni mtu mmoja ambaye napenda kuwa tofauti. Ni mtu mmoja ambaye mbunifu.
Yeah.
Alafu vitu ninavyovifanya ni vitu ambavyo vinafanywa na madesigner wakubwa sana, wale international designer wa nje.
Yeah.
Wanapenda kuleta utofauti. So kila ukiwa mtu amevaa cheni na stone na nini, labda naye Elifaya naye avae hivyo hivyo. Kwa mimi naweka utofauti wangu afu na watu wanapenda na inakuwa ina muonekano mzuri. Yeah.
Nzuri sana hiyo Elify.
Yeah.
Ulimvalisha Diamond kwenye ngoma mbili eh?
The one.
Nadhani ni nyingi nyimbo zake nyingi.
Yeah.
Kuanzia The One unakuta asilimia kubwa anakuwa anahusika
Mm.
Mavazi.
kwenye baadhi ya mavazi. Yeah.
Na kule kweli ukimwangalia Diamond kwenye The One
Mm.
unamuona kabisa Elify.
Sema unauona pia huu Afrika vintage fulani hivi eh.
Yeah, vintage.
Nice.
Nice.
Yeah.
Baada ya hapo pia mlifanya naye kazi kwenye ngoma ya Kanyaga.
Yeah. Yeah.
Nice. Tuongelee kidogo The One. Ilikuwaje? Alikupataje? Mkakaje chini mkaanza kuongea?
Unajua mi pale ndo mara ya kwanza nikutana na Diamond. Nilikuwa na ubunifu fulani hivi wa tofauti kama ambavyo wewe unaona nguo zangu zilivyo. So nilianza kuingia location, nilianza kupiga picha sana, nilianza kuongea kwenye interview kwamba natamani siku moja nije kufanya kazi na Diamond kwa sababu anaweza kunipeleka international zaidi, watu wakaniona, yeye ndo anaweza kuipa nguvu kazi yangu kwa sababu ni issue ambayo ilikuwa ni ngumu kupokelewa, kwa sababu nimeingia kwenye hii game nimekuta hakuna watu wanaofanya hivi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kitu kukianzisha afu na watu hawafanyi na kikapendwa waga ni kazi sana.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nasema sana kwamba natamani nije kumvalisha Diamond, navaa na posti nguo zangu vintage, siku akaona akapenda, ndo tukaanza hapo kufanya kazi. Na kumbuka yule Noeli alinicheki akasema, Elifaya, inabidi twende kwa Diamond tukamfanyie fitting. Kuna baadhi ya nguo fulani hivi ulikuwa umezivaa akazielewa, na nguo unaziposti post, yani zina muonekano wa kamera. Ya kuanzia hapo nikaonana na Diamond, ndo tukaanza kufanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo ikifika labda muda wa kushuti video au labda kuna show nyingi, huwa tunaenda tunamfanyia fitting hivyo, yani kuanzia hapo ndo akanipitisha. Yeah.
Na mara ya kwanza kabisa alikuona alikuwa wapi?
Mara
Mpaka akaamua sasa kutafuta.
ya kwanza ni mtandaoni tu. Yeah.
Ulikuwa unamtafuta, unampigia.
Yani, ni mtandaoni tumekutana tu mtandaoni kama hivyo Noeli, mimi Noeli tu alinichukua tukaenda mpaka kwa Diamond. Kufika pale ndo nikawa na mawasiliano naye kuanzia hapo, lakini ni masuala ya mtandaoni. Mimi na imani kabisa ni utofauti wangu ndo umefanya nimekutana naye.
Kubwa sana, nzuri sana.
Yeah.
Video ya The One ilikuwa ina ugumu gani kumvalisha Diamond? By the way, sorry. Kumvalisha Diamond kwenye video zake kuna ugumu gani?
Ugumu upo kwa sababu unajua Diamond mwenyewe anajua kuvaa, anajua mavazi. Sema tu sasa hivi ubize wake ndo unafanya pia na si vijana
Nafasi labda.
tupate nafasi, lakini ni mtu ambaye mi ameanza kuniinspire tu kwenye mavazi muda mrefu yeye mwenyewe. Kwa hiyo ugumu upo, unakuwa unahofia nimpe nguo gani pale avae, itakaa ambayo mimi designer nimeipitisha na yeye aipitishe, unajua kwa ugumu unakuwa hapo, lakini tunafanya kazi na kazi zinatoka vizuri.
Watu wengine wanapenda, unajua hasa watu wa nje ndio wanapenda zaidi, ndio wananipigia sana simu na kunipa order za video ya na order za kazi.
Mm. Mm. Nice.
Yeah.
Na ilikuwaje kwenye The One, matukio ambayo pengine hatukuyaona yapo kwenye behind the scene ambayo Elifaya alikuwa ndo anayafanya?
Unajua Diamond ukishamfanyia fitting haina haja wewe kuwepo location kwa sababu tayari anakuwa anajua kabisa.
So huwa uendi.
Kuna baadhi ya location huwa anakuwepo, lakini muda mwingi sana huwa anakuwa busy kudesign nguo na kufanya vitu vya tofauti, kwa sababu unavyoona labda Diamond kwenye The One vile kavaa na nguo zimevaa husika, kwa hiyo unakuwa natamani nifanye kitu kikubwa zaidi ya kile.
Mm. Mm.
Ili nifanye kitu kikubwa lazima nikae nitumie muda mwingi kufikiria.
Mm.
Ya, kwa hiyo muda mwingi huwa nakuwa nakuwepo, muda mwingi huwa nakuwa sipo, na ile ndio ilikuwa video ya kwanza.
Nice.
Kwa hiyo sikuwepo pia kutokana na yani tulikuwa bado hatufahamiani vizuri, yani unajua yani kwa hiyo ni kama na tulipeleka tu nguo afu yakaenda akatumia kule.
Kiukubwa. Nice. Mm.
Kuna watu walikuwepo ambao ndio huwa wanafanya sana hizo kazi.
Mm.
Yeah.
Kwenye Kanyaga?
Kwa hiyo Kanyaga nilikuwepo.
Mm.
Yeah.
Na wewe ndio ulikuwa bana tuvae hivi. Nadhani hizi video mbili ndio maana tumeona utofauti sana wa mavazi kwa Diamond.
Yeah, unaona vintage fulani hivi, manguo fulani makubwa. Yeah.
Nice.
Yeah.
Kwenye Kanyaga ilikuwaje utofauti wa Kanyaga na The One?
Ni vile vile unajua bwana, ukishakuwa na kipaji huwezi kufeli.
Mm.
Yaani ukishakuwa na kipaji kwamba sasa mimi na focus kufanya kitu fulani, huwezi kufeli.
Mm. Nice.
Yeah, yani mimi najua kwamba ukishaniambia tuna shoot outdoor najua nikupe nguo gani.
Mm.
Ukishaniambia tuna shoot indoor najua nikupe nguo gani. Yaani tayari yani ni kitu ambacho ninacho automatic.
Mm.
Kwa hiyo labda msanii anavyonisikilizisha nyimbo au ananiambia bwana leo tuna shoot sehemu fulani.
Mm. Mm.
Yaani kwenye nguo siwezi kukosea kwa sababu najua nguo zangu ni nguo za aina gani na ni nguo ambazo zinabeba uhusika gani mtu ukiwa location.
Mm.
Kwa hiyo yani kwangu naona simple sana.
Kubwa sana hiyo.
Kulikuwa kuna wasanii wengi pia mule ndani. Ni Diamond pekee ndiye ambaye ulimvalisha au pia wakina Nyandutozi, kina Country Boy ambao tuliwaona pia?
Ni Diamond, Country Boy, yeah, au yeah,
Wawili.
Ni hao wawili tu?
yeah. Nadhani na Stukizi, yeah.
Okay. Sawa.
Kubwa sana hiyo. So pesa ambayo ulilipwa kwenye The One na Kanyaga ndio pesa ambayo ukaicombine ukaenda kufungua duka, na ndio maana unasema Diamond amekufungulia duka, au malipo yake yalikuwa tofauti na pesa aliyokupa ukafungue duka pia yakawa tofauti?
Hela alizonipa kwenye hizo video mbili na zenyewe zimechangia, lakini aliponitagi kwenye posti ya Mwanza, kwenye ile show yake ya Mwanza, kwa ubunifu wa nguo niliokuwa nimefanya mle, ndo watu walianza kunifuatilia pale na kunipenda na kutengeneza sasa ukubwa wa Elifaya mpaka sasa hivi niko hapa ni kupitia kwenye show ya Mwanza.
Mm. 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 Mm.
Baada ya kunitagi pale sasa watu ndo waliamini. Huko nyuma kote watu walikuwa hawaamini kwa sababu nilikuwa na posti uzuri waga sipendi sana kuongelea masuala yao kwamba Elifaya hivi na hivi, unajua zile, ila huwa na posti mtu kazi yako lazima uposti wewe mwenyewe unajisikia furaha kwamba
Mm. Mm.
Wewe proud nayo pia.
ngoja yeye ni posti, lakini watu walikuwa na disappoint, sifa shobo, huwezi kuja kufanya kazi na mtu kama Diamond, unajua zile ya.
Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku baada ya kunitagi kwenye ile posti ya Mwanza, matunda nilianza kuyaona pale na safari yangu nilianza kuiona pale, na hata yeye mwenyewe alikuwa anatamani nitoke nilipokuwa mwanzo, kwa sababu hapa kustahili kukaa kwa wakati ule, alitamani nifike sehemu kubwa zaidi.
Mm.
So nilikuwa nafikiria sana kufungua duka, nilikuwa naona kuna ugumu, unajua lakini ulikuja urahisi baada ya ile posti ya Mwanza, yeye kuniposti na kunitagi pale, ndo nikaanza kuona kwamba kumbe naweza kufungua duka, kila kitu kikawa kinawezekana.
Mm.
Ya, sasa duka langu natamani nipige mbao duka zima, bajeti yake labda milioni 3, napiga hapa, inabidi niweke hiki niweke hiki, nitie mzigo milioni ngapi, naweka.
Yeye anaona zinakuja tu, wakati huo ulikuwa ni ugumu kwangu.
Mm.
Yaani ilikuwa ni kazi ngumu kwamba inabidi nipate hela fulani, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi naona jina linazidi kuwa kubwa lakini sipati hela.
Mm.
Lakini baada ya kufanya na yeye kazi na baada ya kuposti watu kuona kumbe huyu jamaa genius, kumbe ana kipaji, sio nguo tu zingine za kawaida mtu avae, kumbe anaweza kutengeneza hadi nguo ya ajabu ambayo ikawashangaza watu.
Yeah.
Ndio maana ukiangalia hata ile post alionitagi like zake ni nyingi, comment ni nyingi kuliko posti zingine ambazo utaziona pale.
Mm. Mm.
Ile inatokana na ubunifu, yani Insta wenyewe wameona nimefanya kitu, yani wameona kabisa Diamond kitu alichokivaa pale hakijawahi kutokea duniani, ni kitu cha tofauti. Kwa hiyo wakiangalia chini pale utofauti umetoka wapi? Elifaya. Unakuta kuna makampuni makubwa yako nje wananipigia simu, wengine wananitaka niende tu kugundua hata kala kwenye kiwanda chao cha nguo kwamba tumweke huyu hapa aseme rangi hii na hii zikiwekwa kwenye nguo zinafaa, basi tutengeneze nguo, unajua.
Mm. Mm.
Lakini naona kwa ukubwa wangu niliokuwa nao Tanzania na natamani kuwa mkubwa zaidi East Africa, nikienda huko nifanye hivyo basi nakuwa na uwezo wa kuchukua bidhaa ambazo nimetia idea zikaja Tanzania. Kwa hiyo nawakataliaga hapo.
Mm.
Kanifanya nimekutana na wasanii wakubwa kutoka Rwanda, Burundi, Kenya na nimefanya nao tayari kazi.
Okay. Mm. Mm.
Ina maana ukienda Kenya ukimzungumzia Elifaya ni mtu ambaye anajulikana na anaheshimika sana. Siku zote wanasema nabii akubariki kwao.
Mm.
Lakini ukienda sehemu za watu ukishampa mtu sifa za huyo mtu au mtu akishaona kwamba da huyu anafanya kitu gani, ni lazima kupitisha 100% tofauti na nyumbani. Lazima watu watakudisappoint sana.
Mm.
Unajua? Kwa hiyo ndio hivyo, yani mtu fulani ambaye
Mm. Cool sana, nice. So Elifaya, Diamond alikupa shilingi ngapi ya kwenda kufungua duka kama tunaweza tukasema?
sikupewa hela mkononi kama nilivyokuambia.
Mm.
Hizo video mbili nilizofanya hela yake pia imetoa mchango ambao siwezi kuiongea.
Mm.
Ya, hiyo milioni 10 nimepigia maximum. Baada ya kuanza kufanya kazi na Diamond nilipata hiyo hela na kufungua duka. Sasa hapo wewe utasema amekupa nani?
Milioni 10. Mm.
Mbona kipindi cha nyuma sikuipata hiyo hela?
So wewe wakati unaenda kumpa idea ya kwamba mimi nataka nifungue duka, hakukuwa na pesa ambayo alikupa kwamba hii sasa mimi naongezea kwamba kafungue duka, si ndio?
Sikukaa naye kumwambia nataka nifungue duka, lakini duka lilipokuwepo mara ya kwanza baada ya yeye tayari kunitagi, saa watu wanakuja Elifaya, tegemea Elifaya tutamkuta hata kwenye mall, unajua zile tulitegemea Elifaya tutamkuta sijui sehemu gani ana bonge la duka, kumbe uko hapa. Sasa ile mimi mwenyewe nikawa naona kabisa hapa namwangusha bro, ni kwamba designer wa Diamond amemvalisha msanii mkubwa yeye.
Unamvalisha msanii mkubwa Afrika alafu
Kwa hiyo kupitia sasa yeye yani kunipa support.
Mm.
Sasa ile support ndio imefanya nione hiyo hela ndogo sana.
Mm.
Umeelewa? Na kwenda kufanikisha kile ambacho mimi nataka. Kwa hiyo ni kama Diamond tu kanifungulia hilo duka.
Mm.
Yeah.
Nice.
So na appreciate hivyo kwa support yake. Yaani ni kama ambavyo unaona akina Rayvanny vile wameinuliwa sasa hivi wanaweza kufanya chochote. Tayari ni nani? Tayari ni Diamond. Mi kazi yangu ilikuwa inadharaulika. Watu walikuwa wanachukulia poa, unajua Msanii anakuja dukani nakuta lisuruali kubwa kubwa limekaa, nikimwambia unavaa, unanivalishaje nguo hii? Unajua Anataka avae smart, lakini nguo za video ni nguo za ajabu.
Sasa hivi mabwaga ndo
So nimejitahidi kuwa inspire watu hata kwa kuingia mimi mwenyewe location, nipige picha waone kwamba kumbe hivi, hadi mtu aone picha ana appreciate. Lakini Diamond kanipa wepesi wa kufanya sasa watu wapitishe. Nilikuwa naenda posta kupiga picha na kuwa peke yangu. Unajua mimi nampiga picha, lakini sasa hivi ukienda posta Jumapili unakuta madogo wengi. Unakuta watu wanaonitag mimi Instagram wamepitiliza hadi picha zangu. Umeelewa? Madogo yani na inspire kwamba dogo anapiga picha sasa hivi msuali mkubwa ananitag, blaza aone, anipitishe na mimi anitoe. Unakuta wapiga picha, kila mpiga picha yote atakayepiga picha na Elifaya lazima apige hatua. Hapo ndo unaanza kuona sasa kampiga msanii fulani, kampiga msanii fulani. Nilikuwa nafanya kazi na dogo mmoja anaitwa Modo Mfupi.
Mm.
Yule ndo nimeanza naye kupiga naye picha. Sasa hivi utakuta nawapiga kina Stokizi,
Just keys.
ni
utakuta nawapiga kina nani, lakini Nimemtoa chini.
Alafu mwambie mdogo wako namdai picha zangu. Kamwambie.
Unaona nafika mahali mpaka nakuwa busy sana, anza hadi hapo ndo
Kuna yule dogo mwingine
Au ubize unaanza kumtetea hapo.
anafeli.
Mwambie tunamdai picha zetu mdogo wako muda
modo mfupi.
Atatoa
mfupi. Kaongea naye, akiona hii interview mwambie nataka picha zangu.
ya
Sio story. Story ni so video mbili ulimvalisha video zote, yani kuanzia alichovaa cha kwanza mpaka cha mwisho, au kuna baadhi tu ya mavazi?
kuna baadhi ya mavazi unakuta kama masuti suti yale unakuta sio Elifaya. Uzuri ngozi ya Elifaya akivaa tu zinaonekana, hata wewe mwenyewe unajua huyu Elifaya.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Nataka nijue kama hujamvalisha video nzima na anakupa milioni 10. Nawaza mtu ambaye atamvalisha video yani video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, atakuwa anamlipa shilingi ngapi? Uliwahi kulipwa pesa hiyo kwa videos ambazo ushawahi kufanya? Kwa sababu hiyo sio video yako ya kwanza.
No, bado hujanielewa. Pia hata watu naweza sema hawajanielewa. Kwa budget ya hizo video ambazo nimefanya naye zote au nguo ambazo nimempelekea, siwezi kusema amenipa shilingi ngapi, lakini nikichanganya hiyo hela ya budget ya hizo video na support yake ambayo amenipa Mwanza, yani sio Mwanza tu, support yake ambayo amenipa kwa baadhi ya kazi zangu, kwa sababu watu si wanaona, anaona kabisa kwamba hii nguo ni Elifaya, hii nguo ni Elifaya, ile ndio imepelekea mimi kupata hiyo hela.
So sio kwamba Diamond alikupa milioni 10 cash pap.
Yani ukichanganya hayo matukio sasa, hapo ndo unaona kwamba huyu ni Diamond. Umeelewa eh? Hii yani kwa sababu nyuma sikuwa hivyo.
Nice. Bado unafanya naye kazi?
Yeah, bado nafanya naye kazi, yani ni mimi tu kujitahidi kupambana kutafuta kazi nzuri. Kama nikimpelekea zikikaa poa basi swala limepita. Ya, bado nafanya na natamani niendelee kufanya naye kazi nyingi zaidi mpaka pale atakaposema yeye kwamba sasa mdogo wangu hapa sasa hivi nimepumzika kidogo. Unajua zile?
Yeah.
Yani nitaenda na fashion ninavyotaka.